Leo tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2025, kesi inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ilikuwa inaendelea Mahakama Kuu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapa Dar es Salaam, na leo tulikuwa tunaendelea na shahidi namba 2 PW2 ambaye jana alishatoa ushahidi wake kwa maana ya submission in chief, na leo sasa lilikuwa tunaanza zoezi la yeye shahidi kuulizwa maswali ya dodoso, kisheria tunaita cross examination. Sasa na katika maswali hayo kimsingi kwa kifupi sana shahidi ameulizwa, alianza kuulizwa maswali yanayohusiana na kauli ambayo shahidi alisema kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alisema kauli ya kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu alisema mahakamani ya kuendeki na kumekuwa kuna hatua mbalimbali zimechukuliwa kudai mabadiliko ya kikatiba kwenye nchi yetu. Kwa shahidi ameulizwa maswali mengi ikiwemo kesi mbalimbali ambazo zimewahi kufunguliwa kutoka miaka 1992 93, kesi za mchungaji Mtikila za kupinga wagombea binafsi na kesi hizo zilishindwa mahakamani. Lakini pia ametoa mifano ya kesi nyingine nyingi kwenye mahakama tofauti tofauti, mahakama za Afrika, mahakama ya Afrika Mashariki, ambazo zote amemuuliza shahidi na shahidi amesema hana uelewa wa mapambano hayo ya kudai mabadiliko ya kikatiba kwenye taifa hili. Lakini pia shahidi ameulizwa maswali mengine yanayohusu tume mbalimbali ambazo zimewahi kuwa zimeteuliwa na marais ambazo zilipendekeza mabadiliko ya katiba na mapendekezo ya tume hizo hayajawahi kufanyiwa kazi. Pia shahidi ameulizwa maswali mengi kwenye eneo hilo na majibu yake kiujumla shahidi amesema kwamba hafahamu na hana uelewa kwenye maeneo kama hayo. Sasa mara baada ya kufika hapo, miongoni mwa jambo lingine lililotokea leo ni utaratibu wa kisheria kwamba shahidi anaweza akatoa kielelezo hata wakati wa kuulizwa maswali ya dodoso. Kwa utaratibu tunajua upande wa jamhuri huwa wao wanamuongoza shahidi wake kutoa baadhi ya vidhibiti au vielelezo kadhaa. Sasa shahidi huyu ametoa maelezo yake yote, lakini hakutoa yale maelezo yake ambayo aliandika polisi. Na ilipofika wakati wa kuulizwa maswali ya dodoso, Mheshimiwa Tundu Lissu sasa akawa anamuongoza kwamba aweze kutoa maelezo yake yale ambayo shahidi aliweza kuiandika pale polisi, na lengo likiwa ni kumcontradict shahidi na kile ambacho amekisema mahakamani na kile alichokiandika akiwa polisi. Sasa tulipofika kwenye hatua hiyo, upande wa serikali wameweka pingamizi kwamba maelezo hayo yasipokelewe kwa sababu ya masharti kadhaa ya kisheria ambayo hayajazingatiwa. Na Mheshimiwa Lissu amejibia jambo hilo kwamba ametoa ombi hilo la maelezo hayo yapokelewe kwa kufuata taratibu za kisheria, na zipo kesi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Tundu Lissu amezizungumzia za mahakama ya rufani na mahakama kuu ambazo zinaeleza huo utaratibu na yeye ameufuata utaratibu huo. Sasa Mheshimiwa majaji wameiahirisha kesi hiyo, wamesema uamuzi wa pingamizi hilo dogo la maelezo ya shahidi PW2 ambaye ni inspekta wa jeshi la polisi Afande John Kaaya kwamba maelezo yake hayo yatapokelewa na mahakama au hayatapokelewa.
Tunaendelea kusikiliza matangazo. Kesi mbele ya manispaa ya Karwa, kesi ya mauaji, mshtakiwa John Cyprian Petro Kasalu, mshtakiwa John Cyprian Petro Kasalu
Uamuzi huo mahakama imesema itautoa siku ya Jumatatu tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2015.
aje toke ukumbi wa wazi namba 2. Mawakili wa serikali na mawakili upande wa utetezi waingie mahakama ya wazi namba 2.
Kwa hiyo mwaka 2025. Kwa hiyo mchakato wa kuendelea kuulizwa maswali ya dodoso shahidi utaendelea siku ya Jumatatu na pamoja na mahakama kutoa uamuzi wa kwamba maelezo hayo yataingia kama sehemu ya ushahidi wa upande wa utetezi, kwa maana ya ushahidi wa Mheshimiwa Tundu Lissu.
Kesi ya mauaji John Cyprian Petro Kasalu, mawakili upande wa jamhuri na mawakili upande wa utetezi waingie chumba cha wazi namba 2.
Swala hilo nalo pia litaamuliwa siku ya Jumatatu, na pengine kama maswali ya dodoso yataisha, basi tutaendelea na kusikiliza mashahidi wengine. Asanteni sana.